Wizara ya Elimu ilikabiliwa na kibarua kigumu cha kuwaweka wanafunzi waliofanya vyema kwenye mtihani wa KCPE katika shule walizochagua, kwani wengi wao walichagua shule za upili ambazo zina nafasi finyu.
Naam, na kama anavyoripoti sasa mwanahabari wetu Zainab Ismail ni kwamba changamoto iliyoko kwa serikali ni kutimiza ahadi yake ya kuwapa watahiniwa wote wa KCPE mwaka huu nafasi katika shule za sekondari.
Ilikuwa furaha kwa mara nyingine kwa familia ya Andy Munyiri, mwanafunzi bora zaidi katika mtihani wa kitaifa wa KCPE, kwani amechaguliwa kujiunga na shule ya upili ya Alliance. Munyiri aliyepata alama 440 hakuficha furaha yake kujiunga na shule hiyo.
Alliance has been my dream school from a young age, so it's because of that. My dream career is automotive engineering, and I believe if I go to Alliance, I will achieve it, yeah, and prosper in it.
We have been selected to join the Alliance Boys, which was my son's school of choice, and that is what we prayed for.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisema kuwa kati ya watahiniwa 1,075,201 walichaguliwa kujiunga na shule za upili. Jumla ya wanafunzi 33,009 wamechaguliwa kujiunga na shule ya kitaifa. 1,084,816 wamepata nafasi katika shule za kaunti. Wanafunzi 1,088,454 watajiunga na shule za kata, 777 kujiunga na shule za mahitaji maalum na wanafunzi 669,145 kujiunga na shule ndogo za kaunti. Watahiniwa ambao hawakupata nafasi katika shule za sekondari ni wale walioko magerezani, wenye umri wa juu na wakimbizi walio katika kambi mbalimbali. Kwa mujibu wa Magoha, kibarua kingine cha uteuzi kilikuwa ni wanafunzi wenyewe.
That there are those children who choose to select only two schools. You select Pangani and then you select Kenya High School. I can't call my children stupid, but they are not wise. Yet you are supposed to select 11. So when you have already committed suicide yourself, we shall place you where you did not choose. And you can do whatever you like because you started the whole process.
Profesa Magoha aliwaonya wakuu wa shule dhidi ya kunyanyasa wanafunzi masikini.
Let me be very simple. Do not turn away any child from school because of school fees. Hiyo pesa ni yako. Eh? Do not, once the child comes, welcome the child. Discuss school fees matters, if necessary, afterwards.
Sasa macho yote yatakuwa katika shule za kaunti ambapo wanafunzi watapewa nafasi kati ya Disemba 3 hadi Disemba 5. Zainab Ismail, NTV.